Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Another beautiful day kwa ajili ya kuendelea kupeana updates, na mimi ndo Mr. Update wako nafahamika kama Danzo, na nataka ni ku-update bad news kutokea kwenye kiwanda cha burudani nchini. Ni kwamba Top in Da TID ameshare na sisi the bad news kwamba amevamiwa, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi picha ikiwa inamuonyesha amejeruhiwa na mwili wake kidogo ukiwa kama umevimba hivi kidogo, alafu shati na vidamdamu na kusindikiza na caption, washamba bwana, wakiona tu unasikika wanaamua kukupiga hivi. It's so sad, jambazi anaweza kukufanyia chochote kwa sababu yeye ni jambazi na yuko kwa backup za kijambazi. Alafu akaandika hashtag revenge of the ninja, ambapo pia Farid Kubanda alikuja kudrop na kucomment kwa kuandika pole sana mzee Kigogo, wishing you a speed recovery. Ambapo pia Country Boy alikuja kucomment pia kwa kuandika du, pole sana mzee wa Rioba, hii danger sana du. So hii hapa ni bad news kutokea kwenye kiwanda cha burudani nchini kwamba Top in Da amevamiwa na amepigwa na majambazi, ingawa hajatuambia alivamiwa wapi, aliibiwa, lakini stories za mtaani zinadai kwamba TID alipigana jana kipande cha Kinondoni katika bar fulani hivi ambayo ni maarufu sana kwa jina la Kwa Ade. So bado haijajulikana ni kwamba TID alipigana au amevamiwa kama ambavyo yeye ametuambia, lakini zaidi tutaendelea kudropishia update zaidi. So hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update hizo na kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago na Twitter natumia SamMisago TV.